Jamani, na tangazo kwanza, wana Simba kuweni makini.
Hey!
Wana Yanga huwa swala la kutoleana nauli mifukoni la kawaida, hilo la kwanza, muwe makini. Ya alishaibiwa mpaka Mo.
Unayo na sio kama
Haya, leta habari shehe.
Bwana, tunaona dakika 90 zimemalizika,
unaongea alafu naona tembea.
Naam,
mmepata ushindi finyu wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City, licha ya kuwa na
Tulia, ongea hapo.
ni sahihi.
mafuadi wenu wote watatu siku ya leo waliingia katika mchezo. Unaizungumziaje hali hiyo?
Hali hiyo ni hali ya kawaida kwa sababu Simba watafuti magoli, Simba watafuta point. Kwa pointi tatu zimepatikana, kwa ni hali ya kawaida. Sisi tuko mazoezini, huwa hatuchezi na watu wadogo wadogo kama hawa. Si ukitaka kucheza kwa maana kutafuta magoli, kutafuta kujulikana sana, huwa tunahakikisha tunacheza na timu kama Al Ahly, kama TP Mazembe. Hapo ndo unatuambia, unatuza maswali kama hayo. Lakini unapokuwa unacheza na watu kama hawa, tunakuwa tuko mazoezini. Nafikiri unafahamu kama tuko kwenye mashindano ya kimataifa.
Gari limewaka, utakubali.
Naam.
Lakini Simba hii ndio itakayowakilisha Simba nchi kimataifa.
Mpaka mtatukimbia tu. Zimebaki pointi 5 na
Sahihi.
Unafikiri labda msimu huu mnaweza mkafika pale mlipofika msimu uliopita au mnaweza mkafika zaidi?
Morogoro hamtoki. Hawatoki. Tena pelekeni ni majaruba na nyie.
Kufika inawezekana, kufika zaidi inawezekana. Shehe, labda nikupe kumbukumbu moja tu. Wakati mwenda zake bado akiwa hai, kuna hawa Utopolo walikuwa wakishiriki klabu bingwa, sisi tukiwa katika ligi kuu. Lakini mwenda zake alisimama taifa akasema, Simba na watuma muende mkalete kombe la Afrika. Alisema hali ya kuwa kuna watu Utopolo wako wanashiriki, lakini hakuwaambia wao. Tafsiri yake ni kwamba anajua Simba vyovyote itakavyokuwa, ila huwa inakuwa inapokutana na timu kubwa ina uwezo wa kuweza kufanya jambo na watu wakaliona. Naam.
Okay, lakini pia tunaona taratibu mnazidi kumsogelea mpinzani wenu Yanga.
Sahihi.
Kuelekea sasa katika mbio za ubingwa msimu huu, unafikiri Simba inabidi iongeze nini kwenye kikosi chenu ili mpate ushindi kila mechi ili kutetea ubingwa wenu?
Yaani Simba pale kitu ambacho sisi kinachokifanya ni kwamba ni wachezaji tu kuendelea kukumbushwa kwamba nani wajibu wake nini, nani wajibu wake nini. Basi hakuna issue nyingine, kwa sababu zaidi ya wachezaji walioko Simba sidhani unaweza ukatafuta kitu gani. Wachezaji waliopo ndio wachezaji wenye kufaa, ndio wachezaji ambao wanaleta mafanikio. Kilichobaki ni kila mmoja katika wajibu wake kuendelea kukumbushwa tu, basi ni hilo tu.
Okay, kwenye benchi siku ya leo hatukumuona Benard Morrison wala kwenye kambi ya Simba Morrison pia hayupo.
Sahihi.
Kwa maana kwamba Morrison amepewa suspension, mapumziko kutokana na utovu wa nidhamu.
Sahihi. Sahihi.
Unafikiri Simba hii inaweza ikaliona pengo la Morrison kutokuwepo katika kikosi?
Simba iliyokuwa hivyo ni ya miaka mitano nyuma. Simba ya miaka mitano nyuma ilikuwa kama walivyo Utopolo sasa, kwamba mtu fulani akikaa nje mnaona kwamba kuna mtu fulani yuko nje, lakini mpaka tunafikia hatua kwamba unaambiwa amepewa suspension, tafsiri yake ni kwamba Simba ina kikosi kipana, inajua hakuna pengo na ndio maana anakuwa hivyo. Alafu la pili, kabla ya suspension, kwani Morrison si ni sabu? Si tunanunua mchezaji wa kimataifa, mchezaji mkubwa, tunaweka pale na anakaa sabu, na kila mchezaji shekhe akitoka pale Simba akienda Utopolo huwa ni captain, lakini akija huku anakuwa sabu. Hii ni namna ya kuonyesha tu jinsi gani hii ni timu ndogo, hii ni timu kubwa. Ambao haelewi ni yule aliyewahi kupenda timu kabla ya kujua mpira.
Okay, lakini pia kuna tukio jingine kubwa wiki hii limetokea katika mitandao ya kijamii. Mo Dewji kwa unfollow wachezaji wote wa klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unafikiri dalili hii inaashiria nini ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza hilo mpaka ujue ukweli wake, kwa sababu hayo mambo huwa yapo. Watu wanaweza wakafanya mambo mengi kupitia akaunti ya mtu. Kwa hiyo mimi siwezi nikalisemea hilo kwa ushahidi wa moja kwa moja, kwa sababu halijanifikia kwa 100% nikajua kwamba hili ndilo. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia.
Okay, poa, shukrani.
Asante sana, karibu sana.